Tukiwa bado tunaendelea kuzihesabu zile siku 21 za maombolezo tangu tumpoteze aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo ni msiba wa taifa zima, lakini pia Watanzania tuna experience kwa mara ya kwanza kumpoteza rais akiwa madarakani. Hii ndio mara ya kwanza kama taifa kuwa kwenye hali hii, lakini pia tuko proud sana na rais mteule wa sasa hivi. Kwa mujibu wa sheria, Mama Samia ndiyo rais wetu kwa sasa hivi, na tunamtakia mema katika safari yake ya kuiongoza vyema nchi yetu ya Tanzania. Sio story ambayo nataka nikwambie, nimejaribu tu kukudadavulia kidogo uendelee kufahamu kwamba bado tunaendelea kumuomboleza na kumkumbuka JPM. Sasa kutoka kwa msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Haji Sunday Manara, bwana ameshangazwa sana kwa kuona tukio ambalo limemshtua kwa kweli mpaka ikapelekea kuonyesha hisia zake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na amezungumzia bwana baada ya kushangazwa na watu ambao wamekuwa wakiingia kwenye mabanda ya kuangalia mpira, kuangalia hotuba ya Rais Mama Samia. Bwana Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi baada ya kuposti picha ya Mama Samia na kuandika, sijawahi kuona watu wanalipa kwenye vibanda umiza kusikiliza hotuba za wanasiasa. Leo nimeshuhudia hilo. Tafsiri yake ni kwamba watu wana imani kubwa na mama, wanaamini kuna mambo fulani fulani yatabadilika. Zetu ni dua tu kwamba Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake. Ikulu mawasiliano, Mama Samia Suluhu, afu akaweka emoji ile ya kushukuru na bendera ya Tanzania. Bwana Manara leo ameshtushwa sana baada ya kuona kwamba kuna washikaji ambao wanakwenda kwenye vibanda umiza na kwenda kuangalia hotuba ya Rais Mheshimiwa Mama Samia. Ni moja kati ya kitu ambacho kinashtua sana, lakini hatukuwahi kuona hapo zamani, lakini kwa sasa hivi pia tunashuhudia baada ya kuona washikaji ambao wanaingia na kulipia pesa kwenye vibanda umiza vya kuangalia mipira, wao wanakwenda kucheki hotuba. Ni jinsi gani pia wanaonekana wanamwamini mama, ni jinsi gani pia wanaonekana wana imani kubwa sana katika kuipeleka Tanzania kwenye mafanikio makubwa zaidi. Hivyo basi Manara pia ametusanua hapa, nikaona kwa nini nisikusogezee bwana. Wewe pia una mtazamo gani kwa hichi ambacho amekizungumza Haji Manara kwamba mshikaji anatoa shilingi 500 au 1000 kwenda kuangalia hotuba ya Rais Mama Samia? Ni kitu kikubwa sana hiki na ni upendo pia kwa Watanzania kwa sababu inaonekana wana imani na rais wetu wa sasa hivi. Dondosha komenti yako hapo uniambie mwanamichezo, lakini pia wewe kama mdau, wewe kama mshikaji ambaye pia ni Mtanzania, una nini la kuzungumza juu ya hili ambalo amelionyesha Haji Manara, na amesema zetu ni dua, Watanzania bado wana imani kwa Rais Mama Samia. Mimi naitwa Idmula, see ya.